Ebana, hii ni wiki ya wananchi kujimwayamwaya, kujigambagamba. Tunajua wananchi wa Yanga ni moja ya watu ambao hawapendi wasipochukua ubingwa, wanapenda wachukuage ubingwa, na ni watu ambao wana vikombe vingi, takribani vikombe 27 na vitaendelea kuzidi. As you know, Yanga ni timu ambayo kwa sasa ina management nzuri na ina uongozi ambao unafanya vizuri, japokuwa ni kidogo sana. Tumeona uongozi wa Yanga wa GSMO juzi umetoka kuomba msaada kwa mashabiki zake kwamba wachangie changie wapate wachezaji wawili wachapu, na hicho kwa sababu siku zote kwenye wengi kuna mengi. Kwa hiyo tukiona Yanga wanafanya hivyo, basi ujue wamekwama sehemu fulani, na ipo siku watainuka na wataendelea kwenda mbele. Yeah, as you know, msanii Harmonize ameongea mengi kuhusiana na siku ya Yanga na anasema kwamba Yanga ni timu ambayo nilikuwa naipenda toka mdogo, japokuwa ndo vile nilikuwa sijataka kuonyesha moyo wangu kwamba naipenda timu ya Yanga, ila kuanzia leo mimi ni shabiki wa Yanga. Ukiona wasanii wanakubali kwamba timu ya Yanga ni nzuri na inafanya vizuri kwa sasa, inakuwa ni kitu kizuri kinachojenga mashabiki na kinajenga mafans wengi ambao wanaipenda timu ya Yanga na wengine wanaoipenda timu ya Simba. As you know, tunajua Alikiba alikuwepo juzi kwenye mechi ambayo amecheza Azam na Namungo, na Alikiba alikuwa kama special appearance. Ni msanii ambaye alitua kama aje tu kuwapa vibe mashabiki, yani kuwapungia mkono, lakini tulikuja kuona akaja kupanda na jukwani akaperform nyimbo zake kadhaa kadhaa nusu nusu, ikawa kama Alikiba aliitwa akaperform, lakini alipewa hela ndefu kwa sababu Bakhresa sio mtoto mdogo wa kusema ana pesa ya kumlipa Alikiba. Alipewa hela nyingi, japokuwa wananzengo anasema Diamond Platnumz kalipwa hela nyingi na Mo zaidi ya milioni 300. Sorry, sio bilioni, ni milioni 300. Sorry kama umesikia vibaya. Na kama unavyojua Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anaongozwa kwa kulipa pesa nyingi hapa Bongo Land, na ni msanii expensive sana. Ukiangalia Harmonize anawaonea huruma watu sana, ndio maana unakuta show zake zinakuwa za bei ya chini sana, zinakuwa cheap. Ila Diamond Platnumz ameshaujiweka kiwango kwamba mimi nikitaka hela milioni 300 napata 300. Ila Harmonize bado hajakaa kwenye kitu kimoja, yeye waga anapunguza na anawafanyia watu fair vile vile kwa wasanii wadogo wadogo. Ila Alikiba naye ni miongoni mwa wasanii wenye misimamo kwenye pesa. King Kiba, Kiba Den, Masesyo,